Imekuwa ni mechi ya kawaida sana, kwa maana kwamba mambo mengi sana ya kiufundi na kimbinu sijayaona, hasa kwa Young Africans ambao ni timu giant katika soka la Tanzania. Ukiangalia namna ambavyo Yanga ilivyokuwa ikicheza leo, imekuwa iko slow katika maeneo yote, ushapu wa kuweza kuanzisha mashambulizi, lakini pia na kuweza kumakinika kumaliza mashambulizi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Inawezekana pengine ni kutokana na fatiki ambayo wako nayo, lakini bado najaribu kuangalia kuanzia eneo zima la kuandaa mashambulizi kwa mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Sinki, unaona kabisa kwamba bado kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kidogo alipoingia Yao Kouassi, kuna kitu ambacho kilionekana na nilitamani kuona zaidi kwamba Yao Kouassi pengine angepewa nafasi kubwa sana kuanzia kipindi cha kwanza, pengine tungeona kitu ambacho tofauti zaidi, kwa sababu alikuwa na uwezo mzuri wa kuonyesha mashambulizi kwenye eneo lake, kwa maana upande wake, lakini pia ushapu ambao alikuwa nao. Kwa hiyo in short ni kwamba mechi imekuwa ni ya slow sana, hasa kwa Young Africans kwa namna ambavyo leo wamecheza katika kiwango cha hali ya kawaida sana.
Ukitazama mechi namna ilivyokuwa inaendelea kuanzia dakika ya kwanza mpaka anaingia Yao Kouassi kama ulivyomtaja, ndio tuliona utofauti kidogo, hasa eneo la pembeni upande wa kulia, lakini Yanga imekuwa ikipiga zaidi ya pasi mbili forward pass, lakini baada ya hapo ni back pass nyingi sana. Ni uchovu ama ni mfumo mwalimu ndio anataka timu icheze hivyo kwa mtazamo wako?
Of course sitaki kuamini kwamba kila kocha anapenda timu ipate suluhu ama isishinde, hapana. Lakini ninachotaka kukisema kama chuma cha Mjerumani ni kwamba ukitazama namna ambavyo msimu ulivyo, kitendo cha Simba kuchukua ubingwa mara nne mfululizo katika miaka iliyopita, lakini pia Young Africans kuchukua ubingwa mara nne mfululizo katika miaka iliyopita, unaona kabisa huu msimu wa tano, kimsingi kwangu ni kwamba inaonekana dhahiri wazi kwamba mbali na kucheza Yanga alivyocheza, lakini hai make sense kwa Young Africans tangu tarehe 1 mpaka dakika hii kucheza mechi tano na Simba kucheza mechi mbili. Huu ni uhuni, maanake hii ni hujuma ya wazi wazi.
Ni uhuni.
Narudia, hakuna kocha ambaye anapenda timu yake icheze katika kiwango cha hali ya kawaida kama hii, lakini ukienda katika mizania ya uhalisia kuna double standard katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hai make sense tangu tarehe 1 mpaka dakika hii kwa mechi ya TRA na Young Africans, licha kuwa mechi imekuwa ni ya kawaida, Yanga kucheza mechi hii ya tano, Simba mechi mbili, hii ni hujuma ya wazi wazi kwa Young Africans. Yes, wala sitopepesa macho popote. Ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Ukweli usiopingika, Young Africans inahujumiwa na bodi ya ligi wazi wazi. Kama wanabisha wanipe fact, kwa sababu ukiangalia katika mechi tano mutawalia ambazo Young Africans wamecheza bado hazipo kikanuni kwa mujibu wa masaa, si ndio? Leo nakukumbusha tu kwamba Yanga imetoka Zanzibar kucheza dabi ya Kariakoo, si ndio?
Tarehe 1
Mechi yake ya kwanza ikacheza na Singida Black Stars, mechi yake ya pili ikacheza na Azam, mechi yake nyingine imecheza na Prisons. Hii unakuja kuangalia TRA, mechi ya Polisi Tanzania, Simba imecheza mechi ngapi?
Na Mtibwa.
Kwa mtu mwenye akili sawa sawa na kwa mtu mwenye akili sawa sawa, Yanga imecheza leo mechi yake ya tano, Simba na mechi mbili, si ndio?
na Mtibwa Jumamosi.
Tunazungumza leo uhalisia, kama kweli kuna standard au ni double standard kwenye ligi yetu. Tunatamani tumpate bingwa ambaye ameshindana kiuhalali, yaani huyu anacheza na huyu anacheza. Mfano mwingine, Yanga sinacheza leo, imecheza leo Young Africans, Simba sinacheza kesho, lakini Yanga inasafiri kwenda Dar es Salaam, inatoka Dar es Salaam inakwenda Dodoma kucheza na Mtibwa. Jumamosi inacheza Simba inacheza Jumapili. Ina make sense?
Simba anacheza kesho lakini.
Nisikilize. Simba sinacheza kesho, si ndio? Baada ya kucheza kesho anakuja kucheza juma ngapi? Kesho ni Alhamisi, si ndio? Nakuja kuuliza swali la msingi lingine. Simba imecheza mechi ngapi mpaka dakika hii? Yanga imecheza mechi ngapi?
5.
Tano, si ndio? Kuna standard, double standard. Kwa mtu mwenye akili sawa sawa, pengine utasema mimi mweu, lakini hebu chekecheni akili nyewe waandishi.
Lakini wanakuambia kwamba kanuni ya masaa 72 imezingatiwa.
Naomba muhesabie muone. Mfano mwingine, Young Africans mechi yake dhidi ya JKT Tanzania msimu ulioisha katika uwanja wa Major General Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam, si ndio? Ile mechi iliahirishwa kwa sababu ya uwanja kujaa maji.